Karibu Tuzo Online.
Ona tumekutana visiwani.
Cheche.
Chechei. Niambieni wanangu.
Bana, wana Simba wamekuja Zanzibar.
Yeah.
Kabla kwenda kutazama mchezo, namna ambavyo Wazanzibari wameitikia wito wa Simba kuja hapa katika mchezo huu muhimu, mmelipokeaje?
Tumelipokea kwa furaha kubwa. Tumefurahi sana ya, pamoja kwamba tumechezea Zanzibar lakini bado ni tuko nyumbani. Kwa hiyo Wazanzibari na Tanzania bara tumeunganisha nguvu, tumejitokeza kwa wingi. New Amaan Complex imefurika kama ulivyoona.
Yes. Ushindi wa bao 1-0. Wanasimba wengi ni kama wametoka vichwa chini hivi, baadhi yao wakisema kwamba hawajafurahishwa, japokuwa wanashukuru kwa kidogo alichopata. Binafsi matokeo unayaona katika mtazamo gani kwa upande wako?
Kiukweli wanasimba wote, wala nisiwe muongo. Kiukweli hatujafurahishwa sana na matokeo ya leo, pamoja na kwamba tumepata ushindi wa goli moja, lakini umekuwa ni ushindi kiduchu tofauti na tulivyokuwa tumefikiria, jinsi ambavyo wachezaji walijiandaa na walikuwa na moyo mkubwa sana wa kujitoa leo ili tuweze kupata ushindi wa magoli kuanzia matatu na kuendelea. Na kiukweli wame create chances na ingewezekana tungeweza kupata magoli matatu plus, lakini bahati mbaya hatukuzitumia nafasi zetu vizuri. Kwa hiyo ikapelekea second half wachezaji wetu walirudi kama wao ndo wageni, yani walichoka. First half tulicheza vizuri, tulidominate vizuri sana, tulipress vizuri sana, lakini umaliziaji ukawa haukuwa mzuri. Kipindi cha pili tulijua watakuja na nguvu mpya kuweza kutafuta magoli ya haraka haraka kama mawili ili waweze kutulia, lakini ikawa kinyume. Wao sasa Stellenbosch wao ndo wakawa sasa wameikamata yes, wameikamata mechi, tukawa kama vile hatuelewani.
Kama mechi
Na kwa kweli hata coach Fadlu alivyofanya ile sabu ya Kibu Denis, mimi sikufurahishwa sana, lakini najua kiufundi alivyoona Kibu ameshapata kadi ya njano akaogopa anaweza kupata kadi nyingine ya pili ya njano, na hisi ndio maana alimtoa. Lakini kumtoa Kibu najua kama unavyomjua, hata kama hafungi lakini anakupa kitu uwanjani, ana spidi sana na anakabwa na watu wawili, kwa hiyo inakuwa ni advantage sisi kwetu. Kwa hiyo kwa ujumla, yani hatukufurahishwa sana, lakini lazima tuseme alhamdulillah kwa kupata ushindi huu wa goli moja. Tukiweza kucheza vizuri South Africa tunaweza tukapata ushindi ama draw ambayo inaweza kutuvusha kwenda fainali.
tatizo limekuwa lile lile, kupoteza nafasi nyingi kwa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Nini mwarobaini wa tatizo hili kuelekea mchezo ujao?
Kiukweli coach anatakiwa kufanyia kazi mapungufu ya wachezaji hasa kwenye umaliziaji. Kwenye umaliziaji tumekuwa tunapoteza nafasi nyingi, tunapata nafasi nyingi lakini hatuzitumii. Kiukweli kwa gemu ya leo tungetumia nafasi tulizozipata, tulikuwa mbona tunatoka hata magoli matatu mapema tu kwenye first half. Lakini kwa upande mwingine pia marefa bado wana mapungufu yao pia. Leo tumeweza kupoteza nafasi ile, kipa wao wa Stellenbosch alidakia mpira nje kabisa ya 18. Kwa hiyo ile ilikuwa ni penalty. Lakini refa linesman aliona kwa macho yake na Kibu alimpressurize refa, lakini refa akaa kama hataki kumuelewa.
Ilikuwa ni kuangalia
Lakini yule linesman aliona na akaa anampush, nenda kaongea na linesman, lakini linesman alitulia kama vile hajui kilichotokea.
hakuna kilichotokea.
Kwa hiyo marefa sijui ni nini kwa kweli, ile ilikuwa chance ya wazi. Hata wachezaji wetu walishindwa, wangewa pressurize wale marefa waende kwenye VAR, wangeona kabisa ile ilikuwa ni penalty kabisa.
Yes, madam, kwa namna ambavyo tumewaona Stellenbosch walivyokuwa wakicheza, tumeiona Simba na tulishaiona huko nyuma. Hatutoishia hapa kama ambavyo kauli mbiu inasema hii, hatuishia
Hatuishii hapa, yani finali tunaenda kabisa.
tunakwenda.
Niwaambie wana Simba wenzangu popote walipo wasife moyo. Naona leo tumetoka hapa uwanjani kama vile sisi tumefungwa, wasikate tamaa. Al Masry waliweza kutufunga kwao mbili na kila mtu alisema hatuwezi kutoboa, tukarudisha goli mbili, tukaingia kwenye penalty, tukawatoa kwenye penalty. Kwa hiyo kwenye mpira lolote linawezekana. Tunaweza tukapata ushindi mdogo sana, lakini tukaenda South Africa tukawazuia, tukaweza tukatoka draw ya bila bila, sisi tunapita. Ikitokea tumepata draw ya 1-1, sisi Kagoli ketu aka kamoja katatulinda. Mimi naamini hilo ni mtaji tayari tumepata.
Mtaji huo.
Tusikate tamaa, tuzidi kuongeza nguvu kwa kuongeza dua, kuwaombea maombi, kila mtu aombe kwa imani yake. Wachezaji naamini watatuletea ili kombe, mimi naamini hivyo.
Bana, baada ya mechi kumalizika, Simba Sports Club dhidi ya Stellenbosch wa South Africa, Simba wamepata goli moja. Tunaye shabiki wa Yanga kiuzalendo kabisa alikuwepo hapa na kutazama zaidi ya dakika 90. Mambo vipi Msoma?
Fresh fresh kama namshukuru Mungu.
Vizuri kabisa. Burudani.
Yeah.
Mambo yanaenda lakini. Na jezi yako bana, wewe ache ndugu yangu.
Yeah, nenda. Yani mimi ni mwananchi, kokote ni mwananchi. Yeah, nimekuja kucheki mechi ya watani lakini ni mwananchi.
Ni mwananchi.
Yeah.
Bana, dakika 90 zilikuwa za namna gani? Umeona moto?
Yeah, mimi nimebahati nzuri nimefuatilia mpira vizuri na hicho ndio kilikuwa kimenileta kuja kumwangalia mtani.
Mambo yaliyomo yamo.
Yeah, unajua mtani tunaona anaongea sana kwa maneno. Kosti tulitarajia pia anaongea kwa vitendo.
Tendo.
Kwa hiyo nilikuwa nimekuja, nilijua mtani ataweza kutia taifa aibu, lakini badala yake chup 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 imeponea chup chup. Kwa aibu kidogo ameificha kwa
Sasa ameshinda?
ameshinda goli moja, lakini tujaribu kuongea kimpira. Angalia magoli ya Simba. Kila mechi, mfululizo wa mechi, mechi na mechi, kila ushindi wa Simba lazima pena, papatua, imekuwaje, refa katenga, si imeendaje, watoto wa watu wameharamika, lakini amepata goli. Yeah.
Bana, sawa, unaona mtani ataenda kutoboa ugenini. Maana shughuli anaanza
Unajua bana, maswali mengine hata wewe hutakiwi kuuliza. Yaani kwamba huu ni mkono, je, mkono unaweza ukawa kama mguu? Hapana bro, sikia. Simba hata kwa rekodi na historia, Simba tufuatilie vizuri. Simba ana historia sana ya kushinda ugenini. Hata kwenye mechi kadhaa za hivi karibuni alibahatisha nadhani kitu kama mechi moja tu kushinda ugenini goli moja. Lakini tunavyoenda kule bondeni South Africa pale, Simba hawezi kutoka bro.
kwa Madiba. Hawezi kutoka.
Yaani Simba hawezi kutoka bro.
Umeonaje Stellenbosch namna ambavyo alikuwa anakaa?
Wale jamaa wako vizuri bro, wako vizuri. Yaani Tanzania timu pekee ambayo inaweza yani kushindana timu za South Africa ni Yanga. Tunaangalia bro, ukweli kwa mfano hata juzi tu Yanga ameenda kuchukua kombe South Africa dhidi ya Kaizer Chiefs. Japo watu wakayabeza mara oh si kombe gani, lakini ile ni kombe bro. Kaizer Chiefs timu kongwe, timu kubwa South Africa pale Johannesburg.
Mngekuwa
Tumechukua kombe dhidi ya mashabiki wa Kaizer Chiefs. Tumechukua ubingwa pale.
pale pale kwao.
Lakini pia Yanga ndo timu pekee ambayo ana historia ya kushinda ugenini. Tulimchapa Marumo Gallants wakasema ni timu ya namna gani. Tukaenda kule tukamchapa wakasema ni timu ya namna gani. Lakini sasa Simba amekuja kukutana na watoto wa South Africa.
Kumbe ni watoto.
Watoto hao kwenye ligi yao.
Bwana, sawa, watu wazima bwana.
Sikia nikwambie, Stellenbosch ni timu ya kawaida sana South Africa, lakini Mungu sasa angalia ndo msimu wao wa kwanza kushiriki mashindano ya kafu. Yeah, lakini angalia walivyowatoa jasho Simba. Na tulitegemea leo Simba ndo atakuwa ameanza kucheza kimataifa, na angalia alichocheza. Amepata goli moja hivi na hivi, lakini tunategemea taifa litegemea kupata aibu. Sio kwa sababu labda mimi sipendi nchi yangu, nchi yangu mimi naipenda, timu za Tanzania naziombea, lakini tunaongea ukweli, Simba apunguze mdomo.
Tunaongea ukweli kutoka ndani ya moyo wako.
Yeah, Simba aongee uwanjani bana. Aongee uwanjani. Yeah. Sisi Yanga pekee ndo tumeweza kuleta heshima Tanzania mpaka mechi ya mwisho sisi.
Heshima gani ambayo mmeleta?
Yeah, sisi tumeleta medali, sisi tumecheza kimataifa, shirikisho.
Mlitolewa lakini hamkushinda.
Tulishinda ugenini lakini kwa kanuni za kimpira zilitutoa sisi. Lakini ukizingatia na bado Yanga ilidhulumiwa na tulipiga watoto wa Mungu Yanga, tumepiga kandanda, yani Afrika nzima inakubali na inaelewa. Yeah.
Sasa kwa mfano leo bana Msoma, mngekuwa ni nyinyi ndio mnacheza leo.
Yeah. Yeah. Bro, ukweli ndio huo.
Bwana.
Kwani Yanga ijui? Brother, Yanga icheze na Stellenbosch ishinde kushinda hapa nyumbani kwetu, haiwezekani bro.
Bwana, mngeshinda ngapi?
Angekula nyingi bro, tungempata tano bro. Mimi nakwambia. Na watu angeanza yale yale, oh, ile timu ndogo, kale ka timu gani si huyu yeah.
Hebu tuache tupumzike bwana. Wewe mngeshinda tano kwa
Tungeshinda tano brother. Mimi Yanga brother, mimi mwenyewe mshabiki wa Yanga, mwanachama wa Yanga, naiogopa Yanga. Yanga ni bro, Yanga ni hatari. Brother, Yanga ni hatari.
Unazungumzia ile goli la Ahoua baada ya kukosa. Yeye na Nyawo. Uliangalia lakini?
Nimeangalia, nilikuwa nafuatilia, nimefuatilia.
Ulishika kichwa.
Unajua ubovu wa Simba, tunavyoongelea Simba Ni timu fulani ya tia tia maji, tunaangalia maseka yao, viungo wao, yani tunaangalia yani namna njia ya kutafuta matokeo, yani hivyo vitu vyote. Kwa hiyo nilitarajia Simba asingeweza kupata goli. Na hata aliye pale nadhani ilikuwa kitu kama dakika ya 44 hivi, dakika ya 45 nadhani kocha nani refa aliongeza dakika 4 za nyongeza. Pale pale ndo yani nipata nikupate nikubahatishe, ndo Simba akawa ametenga magoli yao kawaida.
Kwa Simba leo wangetoa sare.
Simba angeweza kutoa sare na pengine hata angefungwa, lakini wale nadhani kutokana na mazingira, siwezi kuongelea Simba zaidi katika mechi ya leo. Niweze kusema kwamba hii ni mashindano ya kimataifa, anatakiwa kujipanga, aache kuongea sana. Yeah.
Bingwa.
Ubingwa kwenye ligi yetu. Bingwa ameshapatikana brother. Sisi tuna pointi kitu kama 67. Yeah, sisi tunachukua ubingwa bro. Mara ya 4 mfululizo sisi ni Yanga brother. Brother, Yanga. Nimekwambia mimi mwenyewe naiogopa Yanga. Yanga anaenda kwa mahesabu. Sisi kugoma kucheza hatujagoma sisi. Simba ndo aligoma. Kwa sababu sisi tumeingia mpaka uwanjani. Wao wameshindwa kuleta timu uwanjani kwa hoja ambazo hazieleweki. Hawa madogo ama hawa Stellenbosch, na ukifuatilia timu nyingi Simba anacheza nazo hazifanyi mazoezi ya mwishoni. Unaita madogo kwa sababu sisi tukitaka kutaja timu za South Africa tunamtaja Orlando Pirates ambaye alishamtoa Simba kwa aibu, tena Simba akawasha si moto uwanjani. Yaani Simba bana, tunamwongelea Kaizer Chiefs, tumeongelea Mamelodi Sundowns na timu nyingine nyingi.
Wazee wenzenu hao.
Ya, na timu nyingine ya, hao ndo majianti wa Afrika.
Stellenbosch
Ya, na sisi wenyewe Yanga bro, nikwambie tu kweli, sisi tuliteleza tu. Tuliteleza sisi. Na hili kombe la CAF tulikuwa tuna mahesabu ya kuchukua, lakini na msimu ujao tunaenda kuchukua. Kwa sababu Yanga na wachezaji quality player tungeweza kuchukua, lakini kutokana na mazingira ambayo yalijitokeza, unaona kabisa mimi nasifia uongozi wa timu yetu Yanga, ulichukua maamuzi mazuri ya busara na ya maamuzi mazuri yenye kujenga timu yetu.
ndio bingwa.
Tukamweka kocha pembeni Gamondi, tukamleta kocha mwingine, lakini baada ya pale kutokana na changamoto zilizojitokeza akapata deal nyingine, basi tukaleta kocha mwingine. Lakini unaangalia Yanga inavyofanya, inafanya vizuri. Baada ya hapo Yanga hajawahi kupoteza mechi yoyote. Yeah.
Bana, sawa. Ukimwona shabiki wa Simba kwa saizi, umeona muona namna ambavyo unaweza kumwambia nini?
Kwanza waangalie mashabiki wa Simba wote wametoka uwanjani wametepeta, ni kama wanajua kitakachowakuta. Lakini pia mimi kwa kuambia mashabiki wa Simba wajaribu tu kupunguza mdomo. Mpira ni uwanjani.
Punguza mdomo.
Timu kama hii pige 5, piga 4, 5, ingia mtaani ongea. Tumefanyaje? Tumefanyaje timu za watu?
Wajifunze kwenu.
Kila timu tukiipa dawa wanasema oh, timu ndogo mara hii mara hii. Sasa Simba angalia hapa hapa. Yeah. Unaona kilichotokea hapa?
Shughuli imo imo imo.
Yeah, shughuli imeisha. Yaani Simba bana timu yao ni ya kawaida sana.
Hebu ongea nao, ongea nao.
Unajua mashabiki wa Simba mimi na hapa si wakebei bali na washauri.
Waambie shughuli imo.
Sajili wachezaji wazuri, quality player, wachezaji mastaa, yani wachezaji wenye uwezo wa juu. Kwa mfano kama tunavyomwongelea Pacome Zouzoua Afrika top level. Tunamwongelea mtu kama Aziz Ki, tunamwongelea mtu kama Clatous Chama, tunamwongelea mtu kama Khalid Aucho na wachezaji wengine. Nitataja kikosi kizima cha Yanga maskini. Kwa Simba niweze kuambia kitu, tulieni, sajilini wachezaji, msiongeongee sana, lakini jiandeni kisaikolojia, bondeni kwa Madiba, ndio imelala hiyo, ndio imeisha hiyo.